Msimu huu ama mwaka huu tumekusudia kwenda kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba katika hifadhi ya Ngorongoro ama mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa nini? Sababu tumeeleza, lakini si mbaya tukarudia. Kwanza ni kutengeneza upekee wa tukio, haijawahi kufanyika, na Simba tunapenda kufanya vitu vipya, vitu vipya, vitu vya tofauti. Kwa hiyo mwaka huu tumesema acha twende sehemu mpya kabisa ambayo watu walikuwa hawaifikiri, na sehemu pekee tukasema ni Ngorongoro. Kwanza kutengeneza mvuto wa tukio. Ukisikia Ngorongoro wewe mwenyewe unahamasika tu. Ukisikia uzinduzi wa wiki ya Simba kwenye kreta ya Ngorongoro unahamasika, unavutika. Lakini Ngorongoro ni sehemu ya maajabu, ni sehemu ya kipekee, ni shimo kubwa ambalo kwenye geography tunaita kuna man-made feature alafu kuna physical feature. Physical feature, geography inatoka kwa
Usinichukue sasa hapa.
man-made features ni zile ambazo zimetengenezwa na mwanadamu. Nyumba sijui
Milima kutengeneza, mabonde ya kutengeneza,
hizo ni man-made features. Alafu kuna natural features ambazo hizi ni za asilia.
asilia zile.
Sasa hii Ngorongoro Crater ni God features, ni features zilizotengenezwa za kiasili. Sasa ni shimo kubwa mno la maajabu ambalo binadamu hajachimba wala hajahusika kulitengeneza. Kwa hiyo lile shimo lake tu peke yake ni maajabu, lakini hilo shimo chini yake kuna viumbe vya ajabu kweli kweli. Kuna wanyama kaka, kuna wanyama, kuna simba ambao ndo wengi kuliko wanyama wengine. Kuna swala wako wengi, afu kumbe kuna swala wa aina tofauti tofauti kaka. Kuna swala wa kawaida antelope, sio kuna swala mwingine mkubwa kidogo, alafu kuna swala mkubwa kama ng'ombe. Ushawahi kuona?
Swala kama ng'ombe. Yaitokea bwana.
Anaitwa pofu.
Anaitwa
Hujatembea Tobias wewe, twende Ngorongoro.
Sawa.
Pofu mkubwa kama ng'ombe, mtamu vibaya mno. Haya, kuna faru. Kuna faru mweusi na kuna faru mweupe. Ushawahi kuona faru mweupe? Faru mweupe kama Rushain Doroko. Anang'ana waka waka. Yuko Ngorongoro kaka. Umeona bwana? Kuna chui. Chui hatari kaka.
Usiniambie kuna chui mpole sasa.
Chui mpole hakuna.
Hakuna hapo sawa.
Alafu kuna manyumbu, hao ndo wamejaa kweli kweli. Alafu kuna viboko. Kuna ndege anaitwa sekretari. Ana kipeni hapa kama kipeni, alafu manyoya yake kama kisketi hivi kaka. Ngorongoro hiyo, Ngorongoro hiyo.
Ngorongoro. Sawa.
Yote ni maajabu ambayo yanapatikana Ngorongoro. Lakini nilienda safari moja mzee, nikakutana na mchanga unaohama, shifting sand. Kaka, huo mchanga unahama taratibu. Nilikuwa siamini, lakini nikakaa nikauangalia, nikauona kweli unahama kaka, ule mchanga unaenda mbele hivi, shifting sand.
Unaingia? Kwa naweza nikakaa hapo nikajikuta niko
Ukajikuta huko Madagascar. Sema uwe mpole sasa kwenye huo mchanga, yani huo mchanga ukiwa unapita nini hivi wanaita, majani yote yanakufa.
nikaa kuna mchanga.
Kiumbe hai chochote, wadudu wakija kwenye huo mchanga wanakufa. Huo mchanga ni hatari kaka, upo Ngorongoro.
Sawa, Sawa, tutaona.
Sikupigi kamba. Wewe shida yako bana, unachelewaga kuniamini. Kwa hiyo tukasema hebu twende kwenye haya maajabu tukafanye uzinduzi wa wiki ya Simba, kutengeneza exception ya tukio letu, kulifanya tukio letu kuwa la kipekee, kuwa bora, kuwa zuri. Watu waone kwamba hatujalala tu, tunafikiria vitu vya tofauti tofauti. Tukasema twendeni Ngorongoro. Sasa tayari tumetangaza mchakato ambapo nauli ziko za aina mbili. Na nauli ya kwanza ni shilingi 100,000, hawa ni platinum Ngorongoro. Nauli ya pili ni shilingi 60,000. Na Tobias nikwambie tumefanya nauli fair sana, yani ni rahisi mno. Imagine kwa 100,000 yako unatoka Dar es Salaam mpaka Ngorongoro Crater. Jaribu wewe mwenyewe kwa gharama zako uone how expensive it is kutoka Dar kwenda Ngorongoro. 100,000 yako hiyo uliokuwa nayo haikufikishi hata Arusha, lakini 100,000 ambao unaitoa kupitia Simba Sports Club inakupeleka Crater, unaenjoy, unarudi kuja kufurahia Simba yako. Sawa, 100,000 wenyewe utaratibu wao ni kwamba watapanda basi la Simba, watafika mpaka Ngorongoro, wakifika mpaka Karatu, tutalala Karatu.
Kesho yake siku ya kwenda Ngorongoro watapanda mabasi magari ya kitalii yale Land Cruiser ya watu 77 watashuka chini. Alafu wanaunda shilingi 60,000. 60,000 wenyewe watapanda mabasi aina ya Asante Rabi. Classic na so gari bovu, classic ina choo ndani, ina vyakula, ina kila kitu. Wenyewe tukifika Karatu kushuka chini Ngorongoro watapanda mabasi yao hayo hayo kufika mpaka Karatu. Hiyo ndio tofauti ya 100,000 na 60,000. Na safari yetu itakuwa ni tarehe 30 usiku saa 5 usiku tutaondoka Dar es Salaam, na makusanyiko yetu ama makutano yetu yatakuwa Ubungo katika sheli ya Engen ama kituo cha mafuta cha Engen ambacho kinatazamana na Ubungo Plaza. Tutakutana pale saa 5 kamili usiku tunaianza safari ya kutoka Dar es Salaam kuelekea Karatu. Tutaondoka, tutafika, tunategemea kufika Arusha asubuhi majira ya saa 5, saa 4 hivi. Arusha tukifika tutapokelewa na msafara wa mashabiki wenzetu wa Simba ambao wanatusubiri hapo hapo Arusha. Tutaungana nao msafara pamoja mdogo mdogo kuelekea Karatu. Tutapita wilaya ya Monduli, pale Monduli tutapita Wima. Tutakwenda mpaka Mkuyuni. Mkuyuni pale tutakutana na wanasimba wenzetu ambao watatupokea. Tukitoka Mkuyuni tunaunga moja kwa moja mpaka Mtoambu. Hapo Mtoambu tutawakuta mashabiki wenzetu wa Simba wanatupokea. Hapo Mkuyuni kuna hatari mzee wangu. Kuna ndizi hizo Mkuyuni hapo. Ukila hiyo ndizi ya nani Mtoambu, ukila hiyo ndizi ya Mtoambu, utamu wake unabaki mdomoni kwa muda wa siku 3.
Uongo bwana.
Hata ukipiga mswaki vipi, ladha na utamu wa ile ndizi haiondoki. Hiyo ndizi inapatikana Mtoambu tu dunia nzima. Ndizi ya maajabu inapatikana Mtoambu kaka.
Sio safari ya kukosa hii kaka.
Pale tutakuta wanasimba wenzetu Mtoambu pale. Tashuka, tanunua ndizi, alafu tunaingia tena kwenye magari. Tunaondoka moja kwa moja, tafika mpaka sehemu moja inaitwa Rotia. Rotia pale sasa tutashuka. Tutapanda kwenye gari la wazi. Wanasimba wenzetu wa Karatu sasa, wa Mangula, wa Ngorongoro, wa Serengeti, wa Mara watakuja hapo Rotia. Watatupokea hapo Rotia. Hapo sasa tutaanza paredi. Paredi la ubingwa wa kombe la CRDB na kombe la Muungano na ligi kuu ya wanawake. Tutapita na makombe yetu mtaani. Tutakwenda mpaka sehemu moja inaitwa TFA. Tutakunja magari yote karibia 200. Tunakunja hapo. Tunaingia sokoni, soko kuu la Karatu. Lazima tutambe. Tunapita hapo sokoni, tunazunguka na kuja kuibukia barabara kubwa. Tunakwenda mpaka njia panda Mbulu. Njia panda Mbulu tunageuza, tunarudi mpaka Sparrow.
Panja pana mundu kwa Ambulu hapo.
Wewe unapenda wanawake wazuri kaka.
Mimi nauliza ndo kaka ndo kwa Ambulu.
Karatu utachanganyikiwa Tobias.
Kweli?
Kuna wanawake wazuri weupe kaka.
Kweli?
Utachanganyikiwa.
Sawa.
Kama mpenzi wako ananisikiliza, aambatane na wewe kwenye hii safari.
Kweli? Na wewe umo?
Ni hatari kaka.
Kaka na wewe si umo?
Kuna wa Iraq, kuna wa Mbulu, kuna wa Masai, kuna Wachaga, kuna wa Hadzabe, kuna Watatoga. Kaka, auchomoki makabila 7 haya.
Uko.
Watu weupe wazuri.
Nakuelewa, nakuelewa, nakusema nakuelewa. Alafu
Tachanganyikiwa. Mimi mwenyewe nina roho ngumu.
haujachanganyikiwa?
Mimi na uwezo wa kujishikilia.
Haujachanganyikiwa?
Wewe ndugu yangu utapaga mtoto kwa nini? Nakwambia Tobias.
Sawa, nitajionea.
Hey, ni hatari.
Sawa, twende.
Kwa hiyo tutarudi hapo, tutapaki magari yetu. Watu tutashuka kwenye magari. Tutashuka kwenye magari, watu wanakwenda kutafuta vyumba. Vyumba na nini na nini na nini. Baadaye mida kama ya saa mbili mbili, saa 3 hivi tunakutana Sparrow Lounge. Hapo sasa kutakuwa na mkesha wa wiki ya Simba.
Kwa kulala hiyo.
Unalala unamlalia nani kaka? Unalala una raha gani? Njoo tuzurure.
Sasa pale Sparrow tumegawanya kwenye maeneo matatu. Kuna eneo la nje ambalo tutafunga barabara na tayari polisi wameturuhusu kufunga barabara pamoja na halmashauri pamoja na watu wa barabara. Kwa tutafunga barabara. Hiyo sehemu ya nje hiyo zitawekwa meza za cocktail. Watu wanakaa hapo. Alafu pembeni kutakuwa kuna nyama choma, mbuzi zinaanguka, zinakufa, zinachomwa hapo kaka. Watu wanakula. Sawa bana eh? Ukiingia ndani Sparrow, sehemu hii ya wazi, na kwenye kutakuwa kuna meza za cocktail. Hapo kutakuwa kuna live band, watu wa live band pale. Tam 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 tam. Hapo inapatikana. Kwa pembeni hapa Sparrow kuna disco. Watu wa disco wale. Haya ma disco dancer wana ukumbi wao special. Wanaingia humo kucheza mziki. Kwa juu hapa kuna sehemu maalum kwa ajili ya watu kupata chakula.
Sisi sasa.
Kwa watu wa platinum hawa wanapanda juu hapo wanakula chakula safi kabisa. Ikifika saa 6, saa 5:59 kwenye kuikaribisha tarehe 1 zinapigwa mafataki hapo. Na tayari nilikuwa nawasiliana na mmiliki wa Sparrow, Dada Martha, tayari leo kanunua mafataki ya milioni 20 kwa ajili ya kulipua anga la Karatu siku hiyo. Tapigwa fataki, tapigwa fataki, tapigwa fataki kuikaribisha mwaka mpya wa Simba Sports Club.
Simba hapo tunapoenda ni karibu na mbugani.
Ni kilomita 17 kutoka hapo.
Kwa Simba wenzetu watasikia.
Watasikia ndugu zetu wamekaribia. Kwanza pigwa fataki, tutoka hapo tunawasha ma smoke bomb yale. Yale mekundu, ya blue, meupe. Tayari yameshanunuliwa, yako Karatu hivi sasa. Tobias Sebastian, kosa usiku wote katika maisha yako, usiukose usiku wa mkesha wa Simba Day.
No.
Kaka, tumedhamiria kufanya vitu vya kitofauti sana mwaka huu. Kwa utapiga pale mafataki, utapiga ma smoke bomb, watu wata enjoy, unachagua wewe mwenyewe mziki gani unataka. Nje mziki, ndani mziki, disco mziki, juu vyakula. Kaka, watu wana enjoy mpaka asubuhi saa 12. Asubuhi saa 12 kila mtu anaingia kwenye gari yake. Ta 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 ta. Safari ya kwenda Ngorongoro hiyo sasa, kwenda kuenjoy.
Tukifika
Tukifika pale nje kwanza tapiga mziki kidogo. Geti kubwa la kuingilia Ngorongoro linaitwa Lodware. Watu wapate muda wa kupiga piga picha na nini. Tukitoka hapo Lodware ndio tunaingia zetu sasa chini huko. Tukishuka chini kule moja kwa moja, chini kule hakuna mbwembwe. Kule sio kwetu.
maelekezo.
Kule na kwenye kila gari atakaa askari wa wanyamapori kutoka Ngorongoro kwa ajili ya kutoa maelekezo kitu gani cha kufuata. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba uruhusiwi kupiga kelele ukiingia Ngorongoro, uruhusiwi kutupa taka, uruhusiwi kuchuma jani, uruhusiwi kuokota jiwe, uruhusiwi kumlisha mnyama chakula, uruhusiwi kumuiga mnyama sauti yake, uruhusiwi kumfukuza, uruhusiwi kufanya chochote yani. Yani kiungo pekee tarudi na maiti. Kiungo pekee kinachoruhusiwa kufanya kazi mbugani ama hifadhini ni macho pekee. Yaani kama una macho makubwa yatoe, lakini usitoe mlio. Yes. Na wala usimuite mnyama eti mwache aendelee na maisha yake. Kwa hiyo utafika chini, utakwenda sehemu moja inaitwa Ngoi Tok Tok. Ngoi Tok Tok hapo tutafanya utalii wetu hapo, tutafanya uzinduzi wa wiki ya Simba, tutafanya uzinduzi wa jezi ya mnyama, na baada hapo rasmi tutakuwa tumeingia kwenye msimu wa Simba Day kuelekea kwenye tamasha letu tarehe 8 mwezi wa 8.
Sawa sawa, tumalizie. Mabasi au usafiri umeshajaa na kila kitu kimeshakamilika au bado?
Mpaka sasa tumeshajaza mabasi manne, mabasi matatu. Basi la kwanza la Simba, mabasi mawili ya Asante Rabi. Kuanzia kesho Jumanne tunaanza kujaza mabasi mengine. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana na watu wameendelea kulipa. Na tuwashukuru wenzetu Asante Rabi, kampuni hii ya kusafirisha abiria ambayo wenyewe walikubali kutupunguzia gharama kidogo ili wanasimba waweze kumudu kwenda na kurudi Karatu. Lakini nashukuru vile vile kampuni ya Tanzania Smile Safari, wenyewe hawa wanahusika na kusafirisha kusafirisha watalii kutoka Arusha kwenda Ngorongoro, kwenda na mbuga nyingine za kina Serengeti hizo, wenyewe makao makuu yao yako Arusha. Kikweli wametufanyia bei nzuri sana, sawa na bure. Na magari mengine wametupa kama sehemu ya udhamini kwao. Tunawashukuru Tanzania Smile Safari. Tutakuwa nao siku hiyo ya safari yetu kuelekea Ngorongoro. Wametuheshimisha pakubwa wao kuweza unajua hiki ni kipindi cha high season, watalii wako lukuki, lakini wameacha biashara yao ya watalii, wameamua kuja kufanya kazi na Simba. Magari 30 wametoa, magari 20 tumelipia, magari 10 ni udhamini. Magari 30, kila gari moja linachukua watu 7. Kwa hiyo 7 mara 30 ni watu mangapi hao? Watu 200 na ngapi, sijui 210. Wote hao wataingia kwenye mabasi, kwenye magari yetu. Tuna kwenye hayo magari ambayo yametolewa na Tanzania Smile Safari moja kwa moja kuelekea Ngorongoro Crater. Lakini inawezekana unataka kwenda na wewe Ngorongoro Crater, lakini sio kwa utaratibu wetu sisi wana Simba. Yaani nataka ujihudumie mwenyewe kimpango wako. Unaruhusiwa wewe wacheki hao Tanzania Smile Safari, watakupa package yako, tutaambatana pamoja. Tobias, nikwambie, mwitikio ni mkubwa vibaya mno. Yaani nina wasiwasi siku hiyo, sijui nikwambieje. Kwa sababu kwanza kuna watu kutoka Dar es Salaam, kuna watu kutoka Moshi, Kilimanjaro, kuna watu kutoka Arusha. Hiyo ndo hatari vibaya mno. Alafu kuna watu kutoka Mkuyuni, kuna watu kutoka Monduli, kuna watu kutoka Mtwambo, kuna watu kutoka Babati, kuna watu kutoka Haydom, kuna watu kutoka Karatu, kuna watu kutoka Ngorongoro kwenyewe, kuna watu kutoka Olduvai Gorge, kuna watu kutoka Musoma, kuna watu kutoka Mwanza. Kaka, wana Simba wameitikia namna hii. Kuna Wamasai kutoka Olduvai, kutoka Ngorongoro, na wenyewe wanakuja. Kaka, ni hatari vibaya mno. Ni tukio la watu wengi vibaya, yani mpaka wanyama watashtuka.
Shukrani semaji.
Asante sana.